Kishia kabisa watu wanaipenda kweli kweli. Tunapita hata kwa mitaani tunaona wanasema unaenda nakwambia kwenye timu, nakwambia bwana naipenda, lakini kutokana na timu ile itakuwa unavyokwenda huko moyo itabidi ukamate kwenye mkono bwana, mimi niache kwanza naenda kuangalia mpira bandani mimi. Yaani timu ya taifa watu wanaipenda, sema matokeo ndo yanakuwa ni mabovu, ni hafifu. Kwa hiyo inatakiwa sasa wakakae wajirekebishe, vinginevyo watakuja kucheza peke yao hapa. Timu ya taifa watu wao wanaipenda, lakini matokeo ndo yanaumiza. Sasa hivi kila mmoja anaondoka anajisonya hapo. Wewe unafikiri matokeo sare nyumbani, wewe unafikiri kuna mtu amefurahi? Tuache ule kudanganyana. Kinachotakiwa wachezaji waenda akajitume kule wapate pointi 3 na hii moja 4. Kidogo unaweza kuturudisha matumaini. Vinginevyo kwenye mechi yani kule tufungwe. Alafu uje tuseme kuna mechi ya tipindani wale DRC Congo hapa. Watakuja kucheza peke yao. Mtu kama unavyoona sasa hivi Azam TV ni mwana mapinduzi. Mpira sasa hivi mpaka kwenye vibanda vya kahawa mpaka vioni watu wamefunga TV sasa hivi. Sema watu kwa sababu tunaipenda timu ya taifa na tunaupenda mpira wetu. Ndio hiyo tunakuja. Lakini ndio hiyo unakuja sasa mtu uliondoka unarudi unatupa mikono, mwisho wa siku unarudi namna hii. Mikono umeweka namna hii. Unakuwa kama yule ndege gani yule. Kwa si kitu ambacho si sawa. Kwa hiyo kinachotakiwa TFF akakae na huyo Morocco, akakae na wachezaji kwamba walipoteleza waende wakaparekebishe mechi ya Jumapili washinde. Vinginevyo kwenye mechi ya DRC Congo watajikuta wako peke yao hapa. Kwa hiyo kinachotakiwa waturudishe wa Tanzania kwenye ile kama tunavyoonaga kwenye ngazi ya vilabu. Asiyejua kwenye ngazi ya vilabu watu tunaondokaga hapa tunashangilia mwanzo mwisho. Nani? Mpira wetu upo juu. Sasa kama timu naweza nikasema hata kwenye huu mpira wetu wa Tanzania upo juu, naweza nikasema ni vilabu ambao wanavipaisha. Lakini ukija kwenye ngazi ya taifa kiukweli wanabolonga. Kwa hiyo niwaambie kina Mzize, kina Mudathir pamoja na wengineo kina Fei, naomba kwenye mechi watakao kwenda kule kucheza na wale nani wale, inatakiwa wajitume iwezavyo, piga garagaza mguu shoka mguu, itakuwa mechi hiyo washinde, waondoke na pointi 3, ili ukichanganya na hizi 3 4 kidogo wanaweza katurudisha kwenye matumaini, hata sio wenyewe kwenye mechi ambayo itakapokuja hapa nani wale DRC Congo, ukiniambia niende nikahamasishe, ninakwenda nahamasisha, mwenye kuja atakuja, asiyekuja. Lakini kiukweli kama Tanzania matokeo hakuna low fly hata mmoja. Na Morocco naweza nikamwambia Morocco kama taendelea hivi, kama mechi ya leo sare, mechi ya nani wale tufungwe, TP Mazembe tuje tufungwe, mimi naweza nikasema yule labda anaenda kutafuta kazi ya kwenda kufanya. Bye bye. Kwa sababu tunataka mpira wetu uwe juu. Mama anatoa hamasa, bado wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Mnataka mfanyaje? Nakumbuka hata enzi za Kikwete alikuwa na jana mpaka alileta makocha, lakini timu Taifa Stars ile ile haibadiliki. Nenda tuna kila siku miaka nenda rudi wasindikizaji. Why? Timu ya taifa tunaipenda. Sema kucheza chini ya kiwango ndio ambao tunatoka kama hivi sare. Kiukweli kama Mtanzania, mimi kama unavyo, mimi ni Mtanzania mwenye ndui kabisa katika taifa hili, lakini kwa matokeo sijapenda hata kidogo, sijafurahi. Pointi moja sio haba, lakini sio nitakuwa tupate pointi 3 na magoli kama yote. Wameshindwa hata kuchukua goli la papato papato la mama hapa. Wangepata kigoli cha papato papato wachukue basi hata milioni 5. Mwisho siku hata goli la papato papato hakuna. Why? Wajirekebishe, wafanye vizuri kama kwenye ngazi za vilabu.
Nashukuru sana.
Kuja wamejaza nusu ya uwanja, wameingia mashabiki, umeona kulikuwa kuna vibe kali. Mohamed Morocco angebidi tu yeye afanye fadhila kuwarudishia mashabiki. Unakuja kuangalia kwenye timu ya taifa, waliocheza asilimia nyingi ni bado ni underground, maana yake ni watoto wachanga wanaokuja kina Barua hawakuwahi kuchezea timu ya taifa, wakina Clement Mzize, wapo wakina Dickson Job, wote bado ni wachanga katika timu ya taifa. Hiyo ni moja ya mchezo, lakini kwa Taifa Stars hii kusema tunaweza tukaenda Morocco, tunaweza tukasema ni asilimia 50. Kuweka 80 si kweli, kwa sababu kama tumeshindwa kushinda katika mechi yetu ya nyumbani na uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, tumeshindwa kupata hata goli moja na pointi 3. Tunapata sare na Waabeshi hawa nani hawa wa Ethiopia. Inakuwa ni mtihani sana tukaenda kwao. Kama kwetu wametamba, sisi tukashindwa kutamba nyumbani kwetu Kariakoo, uwanja wa Temeke, tukaweza kuenda kutamba kwa Waarabu huko. Wana figisu wao, wana balaa huko kwao, ukienda unaweza ukashikiwa mitutu ndugu yangu. Kama sasa hapa tumeshindwa kwenye nchi yenye amani, nchi ya Mama Kizimkazi pamoja na rais mwenye umahiri mkubwa. Nisaidie timu yangu, nataka kuisaidia taifa langu. Hata goli la katikati ya uwanja angepiga na leo tungepata matokeo. Lakini yote kwa sababu gani? Ni moja ya mchezo, hatuwezi kumlaumu sana Mohamed Morocco.
Sisi tunachomwombea aangalie amefeli wapi. Wachezaji wa Taifa Stars bado wapo, ana uwezo mwenyewe wa kujua hapa nilikosea, hapa nimuingize huyu, tusaidie. Tarehe 10 tunaweza tukaenda kucheza tena nani na Ethiopia. Maana bado ni siku chache. Leo ni tarehe 4, maana bado siku 6. Inakuwa ni mtihani sana. Mimi sisi tunachopenda wa Tanzania bado tuiunge timu yetu popote itapokwenda, sisi tuwepo, hata kama hatuna nauli basi kwenye mabanda ya TV pamoja na baadhi ya sehemu kwenye simu zetu tuifuatilie. Kikubwa kuwapa hamasa nani? Wachezaji wetu pamoja na timu yetu, kwa sababu hii ndio timu yetu. Uzalendo wa kweli, hata kama leo ningefungwa haitoweza kujabadilisha mimi MZEE WA UNGO nikawa Mkenya, haiwezi kubadilisha mimi MZEE WA UNGO nikawa Mwargentina, haiwezi kubadilisha mimi MZEE WA UNGO kuwa Mbrazili. Bado nitabaki kuwa nani? Mtanzania. Maana Mtanzania wa kweli lazima apokee hali yoyote inayotokea katika nchi yake. Na mimi nimepokea matokeo ya sare, lakini makocha wajaribu kubadilisha mbinu na kuangalia wachezaji wapi wanaweza katufaa. AFCON 2025 sisi tunahitaji, tunaitaka kwa sababu gani? Sisi tushapewa maandalizi ya kuandaa AFCON 2027. Unashindwa kuingia 2025, alafu 2027 tunakuja kuweka AFCON Tanzania. Hiyo AFCON haitokuja kunoga. Watu wengi watajua kabisa tunaenda kwenye nchi ambayo ni wadhaifu kwenye michezo ya kimataifa. Inakuwa ni mtihani sana. Leo tunamleta hapa labda Senegal kwenye AFCON, anakuja Tanzania, hali za Tanzania. Tanzania tuna raundi ya kwanza tu tunapigwa. Inakuwa ni mtihani. Unamleta South Africa, unakuja hapa raundi ya kwanza unapigwa. Unakuwa ni mtihani. Tunabidi tuweke maslahi ya timu. Tuiandae timu yetu ya taifa ya 2027, tuiandae timu yetu ya taifa 2025, tukawaonyesha watu wa Morocco. Morocco tunahitaji kwenda. Na Mohamed Morocco tupeleke Morocco. Mohamed Morocco tupeleke Morocco kwa sababu gani? Sisi tukienda Morocco ndio tunapoenda kuitengeneza timu yetu ya taifa ya 2027 kwenye hapa Benjamin Mkapa, tutakuja kufanya biashara. Mama ntilie watauza vyakula vya Bukujelo na siku hiyo lazima vyakula vipande, baada ya Bukujelo vitauzwa mpaka 2000. Sababu gani? Watakuja watu wengi katika nchi. Sasa unakuja mwisho wa picha tunakuja kuwashangilia wenzetu Tanzania, tunakutolewa mapema, wanabaki wa nchi nyingine. Inakuwa ni aibu kwenye taifa. Mimi nachoona kabisa kama MZEE WA UNGO, viongozi wetu wa serikali pamoja na viongozi wa TFF, Rais Karia waangalie hili, wakae kwenye benchi lao la ufundi pamoja na kocha Mohamed Morocco. Sio kocha mbaya, bali yeye anapaswa aletewe wachezaji wanafaa, akae na watu wenye kujua mchezaji fulani nikimchukua sehemu fulani akija hapa anafaa. Msuva kweli hana timu, lakini nikimweka hapa kwa sababu ni Mtanzania lazima atanisaidia katika sehemu kadhaa kadhaa na katika mambo fulani, inakuwa inaleta amsha amsha. Kama leo kwenye timu yetu ya benchi la ufundi nimemwona paka nani, nimemwona huyu nani, huyu Boban. Boban yupo, manake wale wote ni wakongwe, wanajua mpira wetu wa Tanzania ulipotokea. Manake hata akina Msuva akiwepo pale itakuwa ni balaa sana, kwa sababu wale watakuwa wanajua, wanaelekeza bwana Clement Mzize, ukitaka kujulikana na ukitaka kuonesha mpira wako uonekane wewe kweli ni Mtanzania, ipambanie nchi. Hata huko unapotakiwa Morocco unaweza ukaenda, kwa sababu Wydad wanamtaka. Umeelewa vizuri? Wydad wanakutaka endapo kwenye timu yako ya taifa ufanye vizuri. Utaenda Wydad. Sababu hata leo Wydad lazima wanamwangalia. Bwana huyu tunataka tumchukue si bilioni 2.3. Atakuja kutufaa kweli? Unakuta unashindwa kuinini kutumikia nafasi za mwisho. Lazima sisi nataka wachezaji wajielewe, wakina Barua wanaangaliwa nchi mbalimbali. Wakina nani Clement Mzize wanaangaliwa nchi mbalimbali. Na mimi ninachotaka kuambia wachezaji wajitume, wajue wao wana maisha baadaye. Manake hapa Tanzania wanacheza wana maisha baada ya mbele. Leo tunataka tuvunjiwe rekodi. Samata kaenda kuchezea Aston Villa. Tunataka leo tukamuone Clement Mzize akacheze Man City. So Aston Villa tena. Tunataka kumuona leo Barua akacheze wapi? Man U. Ndio moja ya chachu ya nchi kuleta maendeleo katika timu la taifa. Sasa hivi tunajivunia Samata ndio mchezaji wa kwanza kucheza UEFA. Hiyo ni kweli. Hakuna mchezaji mwingine. Kwa sababu gani? Alionyesha kipindi chake. Samata alisumbua. Samata kwa ukimpa nafasi ya goli ya kuachi. Samata anacheza Mazembe, anakuwa mchezaji bora Afrika. Yupo Mazembe, anatoka Mazembe, anaenda Ubelgiji, anaitwa Samago, Samago. Wazungu wenyewe wanampigia nini? Wanampigia nyimbo. Mimi ni mchezaji wa kwanza kuweka nini? Rekodi peke yake. Nitajie mchezaji gani aliweka rekodi kama Samata katika nchi? Hakuna. Wapo waliocheza kina Ngasa wameenda, kila wakijaribu wanakumbuka nyumbani. Bwana mimi nakumbuka nikale ugali wa muhogo, nikale na nini, nikale dagaa, nikale samaki mjini, basi. Lakini Samata ni mchezaji kwanza lazima ajengewe sanamu yake. Mimi nasema kabisa wakimwacha Samata bila kumjengea sanamu katika hii nchi, mimi na hakika watakuwa hawajamtendea haki. Ndio mchezaji wa kwanza kucheza UEFA, mchezaji wa kwanza kucheza mashindano makubwa duniani, mchezaji wa kwanza akachezea uwanja wa Uingereza, uwanja wa taifa Wembley. Hakuna Mtanzania aliochezea uwanja ule. Mimi nachoomba kabisa Watanzania tubadilike, na mashabiki wa Taifa Stars tujitokeze kwenye mechi yetu. Ndio hicho ninachokiomba tu.